Mambo vipi Tanzania? Niko location hapa, lakini location tunaona minazi, nini, miti ipo ya kutosha. Karibu kwa ajili ya picha na harusi. Tunafunga maturubali hapa mpaka harusi ishe. Bana vijana, nataka kuzungumza na vijana leo. Siko kwa watoto. Vijana nyie ndo, sisi ndo tegemeo la taifa. Lakini vijana siku hizi, yani ukiwaita kufanya kitu lazima wakute kuna chochote. Unamwambia leo kuna mkutano tunataka tujadili namna ya kuanzisha kikundi. Wanasema una chakula, kuna fedha, unaona? Nasema ni bora nishinde kijiweni, nipige pool, nicheze sijui nini, lakini siwezi kukutana na sehemu ambako hamna chochote cha kupata. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Kile kitu ambacho naona kimetengenezwa, kimefanyika, ni kikubwa au kimekuwa na faida, kinaanza na mazungumzo. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania ni waombe, mnavyoitwa kwenye shughuli za kujenga taifa, kutoa maoni, kushughulika, kutoa elimu yenu ambayo mmesomea. Kuna wengine wana elimu kubwa mpaka vyuo vikuu, mpaka PhD, lakini wako mtaani elimu haiwezi kutusaidia kama hatutaweza kuionyesha. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba kubadilika. Kuanzia sasa hivi vijana tujitokeze, tuwe mstari wa mbele kulitumikia taifa. Wazee wanazeeka na vijana wengine wanakuja, wanaokuja wajifunze kutoka kwetu. Taifa lina vijana wengi, lakini wako wapi? Hata mikutano ya siasa hawaonekani. Tufanye kitu hawaonekani. Sasa tutaendeshaje taifa letu? Kwa hiyo kijana, kokote ulipo, nitawatangazia mkutano mkuu. Na msipokuja nawatania bwana, mnabidi mfike.